Ya Tanzania imekana ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kuwa imekuwa ikikiuka haki za wakimbizi wa Burundi walio nchini Tanzania.
Na niipongeze sana kamati kwa kufanya kazi nzuri, na mimi nitaongezea hapo.
Waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesema kuwa madai ya kuwa Tanzania inawarudisha wakimbizi wa Burundi nchini kwao kwa nguvu ni uongo, uzushi na kukosa fadhila.
Mheshimiwa Spika, mifuko ya hifadhi imeanzishwa sababu moja kubwa ni kuangalia mustakabali wa wafanyakazi wetu pale wanapokuwa watu wazima na kustaafu na kulinda maslahi yao baada ya umri wa kustaafu.
Matamshi yake yanajiri baada ya wataalamu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kuitaka Burundi na Tanzania kuheshimu haki za wanaotafuta hifadhi Tanzania. Umoja wa Mataifa umelaani vitendo vinavyodaiwa kutendewa wakimbizi kama kutekwa, kuteswa, kutishwa na kurejeshwa nchini Burundi kwa nguvu.
Na mimi naamini, Mheshimiwa Spika, mifuko hii iliwekwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutambua nafasi ya Waziri Mkuu mwenyewe na unyeti wa mifuko hii, na ikitarajiwa
Lakini je, madai hayo yana ukweli wowote? Huyu hapa waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania George Simbachawene akizungumza na mwenzetu Lizi Masinga.
Urejeshaji wa wakimbizi Burundi unatokana na hali ya utulivu na amani na mshikamano ambao kwa sasa upo katika nchi ya Burundi baada ya uchaguzi.
Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wake waweze kusimama kidete ili kulinda mifuko, kwa sababu ukilinda mifuko umelinda watumishi wa taifa hili.
Na serikali ya Burundi akiwemo rais mwenyewe wa Burundi Ndayishimiye amekuja Tanzania na kueleza na kuwaomba wananchi wake warudi nyumbani, hali ya amani na utulivu ipo.
Mheshimiwa Spika, tunapozungumza hifadhi ya jamii na hii mifuko, maana yake tunazungumzia watumishi wa sekta ya umma na tunazungumzia watumishi wa sekta binafsi.
Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na UNHCR na kwa kushirikiana na IOM tumefanya vizuri sana mchakato wa kuwarejesha wanajiandikisha kwa utaratibu mzuri kwenye makambi na wanapewa siku na wanapelekewa usafiri, na ni mashirika haya ya kimataifa ndio ikiwepo UNHCR ndio yaliyotoa hata kugharimia gharama za kuwarejesha.
Sasa mifuko huwa inafanya uwekezaji. Mifuko duniani kote ina wajibu wa msingi wa kuisaidia serikali kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo. Hilo halina ubishi duniani kote.
Kwa hiyo madai ya kwamba tunawarejesha kwa nguvu ni upotoshaji na uongo na kukosa heshima na fadhila kwa Tanzania ambayo inaungana na mashirika ya kimataifa na Umoja wa Mataifa katika kuwahudumia na kufanya management hawa.
Lakini changamoto iliyokuwa hapa kwetu Tanzania, na ambayo ninaomba sana Mheshimiwa Jenista utujibu, sio mjibu Halima, hapana, jibu wafanyakazi wa taifa hili ili wapate matumaini.
Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba pengine watu wanaizungumzia Tanzania wasioijua.
Ninasema hivi kwa nini? Mifuko inawekeza katika mazingira mawili.
Tanzania imewatunza wakimbizi wa nchi mbalimbali katika ukanda huu. Ikumbukwe katika historia ya Tanzania
Zingira la kwanza,
Hasira
ndiyo nchi pekee ambayo imekuwa
kuikopesha serikali
hasara,
ikipokea wakimbizi
na taasisi
mie ni ndugu
tangu kabla ya uhuru
zake
yako, si ukanitoa
na baada ya uhuru.
kwa riba.
Sasa leo hii kuituhumu Tanzania kwamba
kafara.
Serikali inakopa kwa ajili ya
inawafukuza wakimbizi wakati
E
kuingiza kwenye shughuli za
tunashirikiana katika
bwana,
maendeleo,
kuwarejesha ni kukosa
hayo hapo ni maneno
inadhamini
fadhila, lakini pia kuto kuiheshimu na
ya Vanny Boy.
taasisi zake zinakopa,
kuitendea haki nchi yetu ya Tanzania.
Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana
Lakini pia kumekuwa na madai
inatakiwa ilipe kwa riba.
kutoka pande zile pale
ya kutekwa,
Lakini
za Mbeya, ni
kuteswa,
la pili,
mnyakyusa fulani hivi ambaye
kutishiwa na kurejeshwa Burundi kwa nguvu.
inashiriki katika
kusema za kweli Vanny Boy ni
Madai haya wewe unayazungumziaje?
uwekezaji
mmoja kati ya watu
Kwamba kumekuwa kuna
kwenye maeneo
ambao
vitendo vya
mbalimbali
wamekuwa
watu kutekwa
ya
wakionekana kabisa kwamba
kufanyeje.
ujenzi ama
wao ni watulivu
Ufahamu kwamba
wao
sana,
jamii zile
binafsi
na
na makambi
ama kwa
hutasikia hata
yetu yale ni
kushirikiana na sekta binafsi.
siku moja Rayvanny akibishana na mtu
makambi ambayo yako wazi, hayako fence. Kwa hiyo
Mheshimiwa Spika,
wala akiwa na contradiction na
wakimbizi wanaishi katika maeneo
mdudu mkubwa,
mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia
mahususi, lakini hayana fence, na
donda
katika maisha
wao
ndugu
yake. Lakini pia bwana
wanatamani kwenda kuinteract na watu wa
zito
Rayvanny ni mmoja kati ya
nje ya
lililo sugu kabisa
watu ambao siku zote
makambi, na watu wa nje ya makambi wanatamani kwenda
ni
hawapendagi
kuinteract na
upande wa
kabisa
watu wa ndani.
serikali.
Shughuli hizo za
kuanika siri zake, lakini pia
Pesa inazokopa
kibiashara na miingiliano hiyo kwanza ni kinyume cha sheria,
kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza
inazotakiwa ilipe kwa
kwa sababu mkimbizi hatakiwi
kumgombanisha yeye labda
riba, pesa
kufanya shughuli nyingine yoyote,
na mtu yoyote ule
ambazo
anatakiwa
katika jamii au
serikali
afanye shughuli za kawaida
katika
inadhamini
katika eneo ambalo
mziki wake.
taasisi zake
limetambuliwa na haruhusiwi kutoka.
Lakini at this time
zikope kwenye mifuko ya
Sasa
imekuwa tofauti
hifadhi ambayo
yanayowakuta pengine unakuta mtu yuko
sana kwa
inatakiwa
Kigoma
Vanny Boy ama
ilipe,
mjini, yuko pengine yuko
Rayvanny, na hii yote
hailipi.
mahala ambapo haruhusiwi kuwepo.
imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy
Sasa yakitokea huko, yanayotokea huko ndio
Mwaka
kuweza
wanasema
2018 mtanisahihisha kama
kudeti na mtoto wa
ametekwa, amefanya nini.
nimekosea,
Lakini taarifa tunazozipata, hawa wote tunawakamata,
Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa
tuliunganisha mifuko,
tunawapeleka mahakamani na baadaye tunawarudisha kwao, na wengine
jina la Paula. E bwana,
tukaambiwa kwamba hii
wamekuwa
swala hili hapa
mifuko
wakikamatwa wakiwa
lilianzia
inaunganishwa ili
wametoka nje ya makambi,
pale ambapo
ufanisi uwe bora zaidi.
tunawarudisha kwenye makambi au
Nimeona hotuba ya Waziri Mkuu
Vanny
tunawarudisha
imesema
Boy aliweza
kwao, lakini
amepunguza
kuvujisha video clip
tunakuta tena baada ya siku moja siku mbili
utendaji,
ambayo
tena amerudi kwenye
sijui gharama za
alikuwa yeye na
kambi ile. Kwa hiyo kimsingi
uendeshaji. Yes, lazima ipungue kwa
Kajala pindi ambapo walikuwa faragha, lakini
tuhuma hizo ni za
sababu watu wamekuwa wachache,
pia wakifanya yao,
uongo, ni matukio ya
mifuko miwili.
lakini pia kushikana
kawaida sana yanayotokea
Lakini
shikana, lakini pia
ambayo hayawezi
usugu upo,
kuweza kubadilishana mate,
kuconstitute ripoti ya
zile fedha mlizokopa
na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho
kuharibu hata integrity ya
mna kigugumizi
kiliweza kuibua a lot of
Tanzania katika suala la
gani
things na
wakimbizi, kwa
kurudisha?
vikaweza kuzungumzwa vitu
wakimbizi wanaovunja
Mheshimiwa
vingi sana.
taratibu za
Bulaya
Lakini pia baada
kutoka kwenye makambi
amezungumza juzi,
ya hapo
alafu wanakwenda nje
Mheshimiwa Esther Bulaya,
Harmonize akawa mmoja
huku wanaenda kukutana na
kwamba
kati ya watu ambao waliweza
jamii huko na watu wengine
madeni yale ya kawaida
kuingilia swala hilo hapo,
wamegombania maslahi,
kwa taarifa zenu wenyewe
na inasemekana
wamegombania mipaka ya mashamba.
kupitia
Maana
kabisa Harmonize
mkaguzi
wanaenda wengine mpaka wanakwenda
alikuwa akitaka
mkuu wa hesabu za serikali
wanalima, wamegombania mipaka ya mashamba.
mpaka Rayvanny aweze
ni
Yakitokea kutokea huko
kufungwa.
2.7 trillion
wanakuja
Lile swala bwana
hizo
kusema oh, tumetekwa, tumenyanyaswa.
likaweza kupita, lakini pia mambo
It's not, sio
lakini
mengi pia
kweli, sio
mnafahamu
yakaweza kupita.
kweli kabisa.
Sasa hatua gani
Lakini bwana,
kuna fed So
Kwa
2007,
akaona arudishe
wanaotenda makosa haya.
2008, 2010,
bato na aweze
Mwenzetu Lizi
2014,
kudili naye.
Masinga akiongea na waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania George
serikali inatoa ahadi hapa haitekelezi.
So bwana, unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini
Simbachawene. Taarifa hiyo kwa kina ukitaka kuipata kwa njia iliyo nzuri zaidi
TSPF ikachoka,
haki yake apewe.
katika
So
ikafilisika,
mtandao wetu
Rayvanny aliweza kuvujisha
tukaunganisha ili kuziba mashimo.
bbcswahili.com.
message
Taarifa hiyo kuhusiana na
Hatuwezi kwenda
zote, lakini pia
ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa
hivi.
watu wengine wakaweza kuvujisha video ambayo
ambayo imedai kwamba Tanzania imekuwa ikikiuka
Kwa mimi niombe Mheshimiwa Spika.
Harmonize aliweza kuonyesha sehemu zake za siri.
haki za kibinadamu kwa wakimbizi wa Burundi wanaokimbilia nchini Tanzania.
So bwana, baada ya hapo kila kitu kikawa hadharani, lakini pia Harmonize akaja na
Tusalie nchini Tanzania, lakini katika taarifa tofauti. Sasa serikali ya nchi hiyo
Ningeshukuru au
nyimbo
imekana pia kuwarejesha raia wa
ningemuomba mbunge
ambayo iliweza
Msumbiji waliokuwa wanakimbia
anazungumza aelewe kwamba
kuleta mambo mengi
machafuko nchini humo na kukimbilia
serikali ni
sana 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 sana
Tanzania kwa hofu ya usalama.
mfadhili na ni mdhamini wa
Hivi karibuni Umoja wa Mataifa ulisema
baada ya swala hili
mifuko hii. Kwa hiyo
umepokea taarifa za
hapa, lakini pia
serikali ina namna
kwamba Tanzania
Vanny Boy pia akaja
nyingi ya kupata fedha.
imewakataa na kuwarejesha nyumbani
kujibu na kuja
Wakati wowote
zaidi ya wakimbizi
kujibu sasa ndo
kusema kwamba mifuko
1,000 raia wa
kukaleta swala hili hapa
imefilisika.
Msumbiji
Haiwezi kufilisika kwa
la kutoana kafara.
waliokimbia machafuko kwenye mji wa Palma
sababu serikali
E bwana, kumbe
katika mkoa wa Cabo Delgado,
ina uwezo wa
Harmonize ni
ambapo makumi ya watu
kutengeneza fedha saa yoyote.
mmoja kati ya watu ambao wana
waliuawa na wengine zaidi ya 75,000
Kwa hiyo nataka nimhakikishie kwamba
tabia mbaya sana, na ni mmoja kati ya watu
kuyakimbia makazi yao.
deni
ambao kumbe walitaka
Lakini je, taarifa hizo za Umoja wa
unalosema wewe hamna
kumtoa Rayvanny
Mataifa zina ukweli
tofauti na deni ambalo
kafara,
wowote?
linalipwa kwa wakati
na kitu hiko hapo
Huyu hapa tena waziri wa
na
ndo kitu ambacho kiliweza
mambo ya ndani wa Tanzania
serikali na namna yake,
kujulikana baada ya
George Simbachawene.
kwa sababu anaweza kataksi saa
Rayvanny kuweza
Hakuna
yoyote,
kutusanukia na kuweza kuongea
uhalisia wowote.
serikali kulipa taxes.
ukweli wote
Msumbiji
Kwa hiyo hakuna sababu ya
ambao
kuna kero katika
kuogopa kwamba iko
kila mmoja hajaweza kuamini kama
wilaya moja.
siku serikali inashindwa
Msumbiji ni
kweli kitu hiki
kulipa mifuko.
kubwa.
hapa kingeweza kuhappen, kwa
Ikitokea
Na ndio
sababu watu
mtu wa
ilivyo duniani
wengi waliweza
Msumbiji anayetaka
kote kwamba fedha ya
kumwamini kabisa kwamba Harmonize
kukimbilia kuvuka
mifuko
ni mmoja
Tanzania
inatumika
kati ya watu ambao
akaenda upande
na njia
hawanaga swala
mwingine
salama kabisa kutumia fedha ya
la kishirikina,
ambako hakuna machafuko,
mifuko ni kwa serikali
lakini kutokana
hivi huyo mtu
kutumia zile fedha
na vile ambavyo
ametendewa kitu
kwa kufanya miradi ya
Vanny Boy ameweza
kibaya?
muda mrefu.
Kwa sababu
kuongea, basi unaweza
Na niseme kwamba
unafahamu
Asante sana.
kuona kabisa kuna kitu
Msumbiji
haikosi
ambacho
kinachotokea ni magaidi,
serikali ni kwamba
kipo kwa upande wa
ni magaidi, ni jihadi, wanasema
Asante sana. Taarifa hiyo
Harmonize, na kitu
Spika,
wale jihadi
hicho hapo
ipokee Mheshimiwa Halima.
wanaopigana kule,
Mheshimiwa Kimei
kimeweza
unawezaje
ninamheshimu
kuelezewa kabisa kwamba
ukawajua wanapotaka kuvuka waje
sana na
Harmonize ni
upande wa nchi
ametumikia nchi hii sana,
mmoja kati ya watu ambao
nyingine au
na
waliweza
wakimbilie kwenye nchi
sitaki
kutaka kumtoa
yao kutoka kwenye eneo ambalo halina machafuko?
kumjibu kwa sababu nikimjibu
Kuna ubaya gani? Je,
Rayvanny kafala.
ninaweza
unawezaje kuwajua kati ya
Lakini
ngoja
wanaokimbia
pia Rayvanny katika
niendelee.
kama humu humu tena wapo magaidi wakaja na kuja kuumiza upande huu wa pili?
kipindi cha The Switch aliweza kuongea lot of things kwamba
Kule hakuna civil
Namsamehe.
yeye pia ni mmoja
war.
Niseme hivi,
kati ya watu ambao waliweza kuhakikishia kabisa
Ukimbizi tunaoheshimu sisi, there is a civil war.
serikali
kwamba
Ukimbizi
imekopa fedha,
walivyokuwa wanateta kuhusiana na
tunaoheshimu sisi ni kama mtu anakimbia njaa
iliingia
uongozi wa WCB,
kutoka kwake.
makubaliano na mifuko.
Ukimbizi tunaoheshimu sisi ni kama kuna
basi Harmonize alikuwa akimrekodi
Tutakopa hizi fedha, tutarudisha
machafuko ya kisiasa, lakini ukimbizi
Rayvanny pia na kuweza kwenda kumsemelezea
ndani ya muda fulani, tutakopa hizi
wa kigaidi, wa
mwenzake katika
fedha
magaidi, how do you,
lebo ile pale.
kwa kuwadhamini
unawajuaje?
So
Na ndio maana
taasisi,
vitu vilikuwa vingi
tukasema kama
tutarudisha ndani ya muda fulani,
sana na mambo yalikuwa mengi
serikali ya Msumbiji jitahidi kwa
fedha hazirudi
sana, lakini
confine watu, kama
tena
Rayvanny ni
kuna sehemu ina vurugu
kuwalipa.
mmoja kati ya watu ambao hawapendagi
Ninapozungumza
wawapeleke sehemu ambayo hakuna shida.
sana kutoa kitu
Ile ni wilaya
mkurugenzi
ambacho kipo
moja tu ambayo
mstaafu,
katika
kuna shida.
mpaka sasa
maisha yake, na ndio maana amekuwa akimute.
Inakuwaje the
serikali
Lakini swala hili hapa ni
solution iwe ni kukimbilia Tanzania?
inadaiwa zaidi ya trilioni
kama vile limekuwa
Sisi kazi
10
kubwa, na akaona
yetu, kazi ya Tanzania ni
kwa vitabu vyenu
hapana,
kulinda mipaka yetu, sisi
wenyewe.
hawezekani yeye
Sasa hiyo trilioni
tunawaogopa hao magaidi, ni
akamute katika swala
10
kulinda
hili hapa,
basi hata lipa
mipaka yetu.
na ndio maana akaamua
kidogo
Tunapolinda mipaka yetu
kutoa yote yale
kidogo, watu wapate matumaini.
isitafsiriwe kwamba sisi
ya moyoni.
Ulipi unakauka, tatizo ni nini?
tunawazuia wakimbizi wasije kwetu, kwa sababu machafuko ya Msumbiji yako wilaya moja, nyingine zote nchi nzima ya Msumbiji iko salama.
Tunajenga nyumba moja, yaani wala tusigombee fito, tunajenga nyumba moja,
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati.
tunawakilisha wastaafu wa nchi hii. Leo mbunge aniambie kwenye jimbo lake sasa hivi kutokana na serikali kutokurudisha fedha kuna matatizo makubwa sana kwa wastaafu kulipwa ndani ya muda.
Taarifa kuu katika Dira ya Dunia jioni ya leo, Tanzania imekana ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kuwa imekuwa ikikiuka haki za wakimbizi wa Burundi walio nchini humo. Na Marekani
Zamani ilikuwa mtu anastaafu ndani ya miezi 6 pesa zimeshaingia.
Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya Urusi kwa madai ya ukiukaji wa sheria na juhudi za kuvuruga uchaguzi wa taifa hilo.
Sasa hivi kuna wengine wanastaafu mpaka wanakufa fedha hazijaingia. Hii mifuko ingekuwa ina hela, mambo yangeenda mswano. Na nashauri
Taarifa tena Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Kimei akasome taarifa. Mzee, naomba utulie basi please.
taarifa tena. Hilo analosema lote ni sehemu ya deni la taifa.
Mheshimiwa Kimei, sijakuruhusu bado.
Kwa mimi ninachoshauri,
Sasa nakuruhusu Mheshimiwa Kimei.
Asante Mheshimiwa Spika. Nataka nimwelimishe kwamba hilo analosema kwamba serikali haijalipa ni sehemu ya deni la taifa ambalo kila siku tunasema linakuwa, lakini halikui kwa sababu ukweli ni kwamba deni la taifa ni kidogo sana, kwa sababu asset serikali iliyoweka, net worth ya serikali, hasa ukiangalia miradi hii ya muda mrefu ya kujenga reli, ya kununua ndege na kadhalika, hizo zipo ni assets, lakini ukweli ni kwamba ukiondoa liability, ukiondoa assets ulizonazo ni zina cancel, kama balance na balance. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Mheshimiwa Halima, pokea taarifa hiyo.
anapokeaje?
Hakuna tatizo.
Tatizo lipo kwa sababu yeye anasema haya madeni ni sehemu ya deni la taifa, si ndio? Na deni la taifa hapa kila mwaka, na utaona kwenye bajeti ya mwaka huu, maana naye ni mpya, sitaki kutumia ile jina lingine, wewe ni mpya, utaona katika bajeti ya mwaka huu tunatenga trilioni 8 mpaka 10, lakini ujiulize,
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.